Ukosefu wa maji ya matumizi kwa binadamu kaunti ya Pokot Magharibi limesalia kuwa changamoto kwa wakazi wa maeneo mengi, huku hatua hiyo ikisababisha wengi wao na ambao ni wafugaji kutatizika zaidi, huku wakitaka hilo kutatuliwa mara moja. Mwanahabari wetu Isaac Famba kutoka kaunti hiyo na uketo wa habari hiyo.
Kwa muda mrefu suala la ukosefu wa maji kwa matumizi ya binadamu na mifugo kaunti ya Pokot Magharibi imesalia kuwa kitendawili. Wakazi na viongozi sasa wakijitokeza na kukariri masaibu yao maeneo mengi kaunti hii, hali ikiendelea kuwa mbaya kila kunapokucha.
Sasa zile mnaona saa hizi mambo ya ukame vile iko, mvua sijui mvua hatujui mvua ilinyesha tangu lini, ni karibu saa hizi 1 year. So ningerai sana serikali tusaidie kama wakaji wa Masol na chakula.
Tunategemea haya maji unayoyaona hapa nyuma. Hiyo ndio maji peke yake inasaidia, na ndio inasaidia mpaka wanyama wetu wote, hata wanyama pori wanategemea hiyo maji.
Kaunti hii ikiwa ni mojawapo ya maeneo ya ufugaji wanyama, nao pia umeonekana kuathirika pakubwa, huku mabwawa yaliyochimbwa kwa minajili ya maji kwa mifugo pia ikisalia kukauka, ukame ukiwa sababu kuu.
Kwa sasa sehemu ya chini, eneo ambalo ni kame sana. Ukijaribu kuangalia kuanzia sehemu ya Napijit, ukipita upite uangalie sehemu ya Tipet mpaka Takwel kwenda kabisa mpaka Kamogongo kwenda chini, hizo sehemu zote hazina maji kwa sasa.
Bajeti yetu ya kaunti kubwa inaenda kwa maji, lakini demand ya maji yenyewe ni kubwa zaidi kushinda hata bajeti yote ya kaunti. So sisi kama viongozi tuna push.
Kwa sasa serikali ya kaunti pamoja na ya kitaifa imeomba kuingilia kati na kutoa suluhu ya kudumu, ikiwemo kufanikisha ujenzi wa mabwawa ya kusambaza maji kutoka kwenye baadhi ya mito muhimu kaunti hii.
Serikali kuu pia maybe kwa serikali ya kaunti pia tutafanya sheria, yes, lakini pia tunaomba kwamba serikali kuu na any other well wisher wakuja na usaidizi in terms of maji.
Isaac Famba, TV47 kutoka kaunti ya Pokot Magharibi.